Jeshi la Polisi Mkoani Arusha lenyewe limesema kwamba litawachukulia hatua kali wanafamilia wa ROSEMARY SEVERIN wanaomtishia maisha baada tu ya kumshtaki ndugu aliyekuwa akiwabaka watoto wake kisha kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Taarifa ya chumba cha habari inasoma kwako na Tamimu Adamu.
Katika Clouds Habari hapo jana ulisikia kisa cha mjane ROSEMARY SEVERIN aliyelazimika kuishi mafichoni baada ya kutishiwa maisha na wanafamilia wake wanaomlaumu kwa kitendo cha kumshtaki mmoja wa wanafamilia aliyekuwa akiwabaka watoto watatu wa Rosemary, kisha mwanafamilia huyo kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Rosemary ambaye ana mji wake katika eneo la Kikatiti mkoani Arusha alikimbia makazi yake pamoja na familia yake na kulazimika kuishi mafichoni, ambapo amedai kuwa yuko njia panda kutokana na hukumu iliyotolewa kwa ndugu yake. Clouds TV imelazimika kupiga hodi kwa kamanda wa jeshi la polisi mkoani Arusha, Charles Mkumbo, ili kujua mustakabali wa usalama wa Rosemary na familia yake.
Kwa kupitia taarifa zenu tutamtafuta huyu mama kule alikojificha ili tuweze kupata maelezo yake, tuweze kuwabaini hawa watu wanaotaka kuchukua sheria mkononi.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mkumbo akalaani vitendo vya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwatenga watu wanaofichua uhalifu.
Hilo si tendo la kishujaa, ni tendo la kulaaniwa, kitendo cha kubaka watoto wadogo. Bado mtu anakuwa anaonekana ni shujaa katika jamii. Huo sio ushujaa, ni matukio ambayo kwa kweli ni ya kulaaniwa na jamii. Hebu fikiria, labda ingekuwa imetokea kwa upande wako, wanao wamefanyiwa hivyo, sijui ungelichukuliaje swala kama hilo.
Clouds TV haikuishia hapo, ikamtafuta waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Ummy Mwalimu, ambaye amesema serikali itahakikisha Rosemary na familia yake wanapata haki yao.
Suala hili la kupewa vitisho lisiwe ni kichocheo cha wao kutoripoti, bali iwe ni kichocheo cha wao kuripoti, kwa sababu watu wanajua waliotenda vitendo hivi ni vitendo ambavyo havikubaliki katika jamii.
Baada ya taarifa hizi kuanza kuruka hapa Clouds TV, baadhi ya ndugu wa Rosemary wanaotumiwa kumtishia maisha wamejitokeza ili kutolea ufafanuzi swala hili. Fuatana nasi hapa hapa ili kujua mwendelezo wa mkasa huu.